Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Mabeki wa Simba pamoja na Yanga wapigana mikwara ya maajabu siku hii hapa ya leo, wanaomba basi sapoti kutoka kwa mashabiki. Nahodha msaidizi wa Yanga Juma Abdul ambaye ni beki wa kulia amesema kuwa hatishiwi na wapinzani wao Simba kuelekea kwenye mchezo wao utakaopigwa leo Januari 4 uwanja wa Taifa, bali wanawaheshimu. Abdul kwenye asisti moja ndani ya ligi amecheza jumla ya mechi ambazo ni sawa na dakika 630 zikiwa ni mechi saba. Amekuwa kwenye ubora wake msimu huu baada ya kutoka kwenye majeruhi msimu uliopita. Akizungumza na sisi basi Juma Abdul alisema kuwa maandalizi yapo vizuri na kila mchezaji amepewa majukumu yake ya kutimiza ili waweze kufikia malengo ya kupata ushindi mbele ya wapinzani wao Simba. Tumekuwa bora kwa sasa na kila siku kikosi kina morali inaongezeka. Kwa sasa hatuna mashaka na mchezo wetu dhidi ya Simba, tutapambana kupata matokeo chanya. Kikubwa mashabiki watupe sapoti, tunahitaji pointi tatu, alisema. Kwa upande wa Simba, beki kisiki Pascal Wawa ambaye amecheza jumla ya mechi tisa sawa na dakika 810 amesema kuwa hawana hofu ya mchezo wao dhidi ya Yanga. Kama siku zote ambayo huwa tunafanya, tuna kutazama mbele na kutafuta matokeo. Kila mchezo ni muhimu kwetu kushinda. Tunaamini katika Mungu na jitihada, mashabiki watupe sapoti, alisema Pascal CG Wawa. Simba iliyo nafasi ya kwanza kwenye msimamo ikiwa na pointi 34 baada ya kucheza mechi 13 itakuwa mwenyeji wa mchezo wao wa leo dhidi ya Yanga iliyo nafasi ya tano ambayo imecheza mechi 11 ikiwa na pointi zake 24 kibindoni. Ni hiyo leo sasa. Hicho ndicho ambacho ameweza kukisema mabeki wa timu hizo zote mbili, nikizungumzia Simba pamoja na Yanga, Juma Abdul pamoja na Pascal CG Wawa. Ndicho ambacho ameweza kukizungumzia kwa siku hii hapa ya leo. Mechi iliyotoa homa ya jiji inaenda kupigwa mishale saa 11 kamili za jioni kwa Mkapa Taifa jijini Dar es Salaam. Endelea kuwa karibu na sisi kwa ajili ya kupata updates zote kuanzia kikosi na mpaka kitakachoendelea, lakini pia uchambuzi wa ndani utaupata kupitia hapa hapa. Cha msingi waendelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia kuacha maoni yako kwa kile ambacho umeweza kukisikia kwa siku hii hapa ya leo. Cha msingi na cha muhimu, wewe endelea tu kuwa karibu na sisi mpaka wakati mwingine. Mimi nikwambie tu kwa heri kwa sasa.